Feza, Feza. Kwa nini Feza? Feza maana yake nini? Feza ya Kituruki, fedha ya kukosea kuweka H katikati ili iwe fedha, au fedha ina maana gani Kichaga?
Inamaanisha hela.
Kwa hiyo kwa sababu ni fedha
Imetolewa tu kwa kaspell tofauti. Maanake tu
ilitolewa kwa ukubwani au wewe mwenyewe ulimodify jina lako?
nimezaliwa ndo jina liliwekwa kwenye cheti.
Kwa hiyo tafsiri ilikuwa ni fedha, lakini wakalimodify iwe Feza.
Nilivyozaliwa wazazi walikuwa na hela sana.
Nishawahi kusikia hilo jambo. Kwa hiyo wakawa wanamshukuru Mungu kwamba Feza. Mzee Kesi alikuwa nani? Yupo hai?
Hapana, hayupo hai. Actually babangu ni mtu ana asili ya Kongo. Kwa hiyo alikuwa mwanamuziki na jina la Feza pia limetokea huko. Yeah, lakini hayupo hai. Alifariki 2006.
Pole sana. Okay. Hebu utupe uzoefu wako. Mashindano ya Miss Tanzania miaka yenu mnashiriki, nyuma kabla yenu na miaka iliyofuata baada yenu, ilikuwa na mvuto sana. Sasa hivi ule mvuto umepungua. Zamani kama hivyo Feza umeshika namba 4 lakini nchi nzima ilikujua. Jokate alikuwa namba 2, alijulikana nchi nzima. Leo kumjua Miss Tanzania ni mtihani mkubwa. Zamani tulikuwa tunawajua mpaka mamisi wa vitongoji, kitongoji cha Temeke, si cha Ng'ombe, wapi. Nini anguko la mashindano yale yalikuwa na maarufu mkubwa? Kwa nini imeanguka?
Sina uhakika, lakini labda kulikuwa kuna figisu figisu nyingi, alafu watu wakachoka.
Figisu za aina gani?
Labda watu walikuwa wanashinda, labda hawakuwa wanapendwa, au labda walikuwa watu wanaona kama mbona huyu mzuri alafu ndo ameshinda. Kuna zile sana mtaani unaona mbona huyu ndo alifaa, huyu akapewa. Hasa zile zikiendelea mara nyingi mara nyingi watu wanakuwa wanachoka. Inawezekana huenda hiyo ndo sababu.
Wakati unashiriki shindano lile 2005, mi bado nilikuwa mwandishi mdogo mdogo, na nakumbuka nilikuwepo, sikumbuki sawa sawa kama ilifanikia Diamond finali au wapi, nadhani Diamond Jubilee.
Yeah.
Aha, na walidhamini wale Ocean Sandals, sio imeendea wapi ile kampuni. Ulitajwa sana kutabiriwa kushinda kabla shindano lenyewe, ulitajwa yani kila mtu akawa anaamini. Inasemekana uliteleza katika kujibu swali, ni sababu ya kufanya ushindwe.
No, sio kweli. Sio kweli. Tena mimi nakuwa mzuri sana kwenye maswali. I was the best kwenye talent na kwenye maswali. Shida ilitokea, kuna figisu ilitokea. Wakaja wakasema dadangu alishinda, kwa hiyo na mimi siwezi kupewa. And then ikaja story nyingine, wakasema sijui nimeolewa Arusha. Kwa hiyo kulikuwa kuna vimaneno vingi ambavyo vilikuwa vinani discredit. Lakini jina langu kwa tangia nimeingia Miss Dar Center jina lilikuwa kubwa. Alafu pia kuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia mimi behind the scene, rest in peace Ruge, ambaye yeye mwenyewe alikuja akanifuata akaniambia kuna anahisi sikushinda kwa sababu ya kuwa too close na mimi. Kwa hiyo kulikuwa kuna a lot of politics. Lakini pia Miss Tanzania ya mwaka wangu 2005 top 10 yote mtu yote angestahili kushinda. Nakumbuka ule mwaka tulikuwa tunashinda gari na nyumba. So walikuja the best of the best. First of all, top 10 yote ilikuwa inaongea Kizungu. Top 10 yote watu walikuwa vyuo. Yaani hata wa Arusha, kanda ya Ziwa, everybody was beautiful na ana uwezo wa kushinda. Ni kwamba tu mimi jina langu lilikuwa kubwa sana, I'm not sure kwa nini. But yeah, nakumbuka the late Amina Chifupa. Yeye ndo kwa bahati mbaya alisema mimi ni mdogo wake Saida, watu walikuwa hawajui. Na baada ya kusema yeye mwenyewe alikuja nyumbani akasema ilileta shida. Na nilikuwa nataka kushinda gari, nakumbuka sikupata ile gari. So Amina alijisikia vibaya, akaleta sponsors nyumbani, wakanipa gari tena mbili. Nakumbuka alileta sponsors wa sikumbuki ni wa wapi.
Sponsors wa aina gani?
Walitaka kunipa gari. Nikamwambia mwezi ukanipa gari na mamangu anajua sijashinda ataniua. So wakaja nyumbani na Amina akamwelezea mama kwamba hao ni sponsors wa makampuni haya, na niliwaelezea. Alijisikia vibaya kama yeye ndo amesema mimi ni mdogo wake nani, akafeel kama imeharibu. Kwa hiyo na mimi nimeshiriki Miss Dar kwa sababu nilikuwa nataka gari. Mimi nilikuwa so miss. Mimi nilikuwa nataka gari tu, maana nilikuwa nasoma IFM nakaa Mwananyamala. Na hizo daladala ni stress.
Nilikuwa napanda juu ya tairi. Kwa hiyo nilikuwa namwambiaga tu mama, jamani nataka gari, nataka gari, nataka gari. Kwa hiyo nilipoingia mimi Miss Dar nilikuwa ni gari tu nafuata. Sikuwa nafuata kwa namba 1, namba 2, mimi nataka gari. So nilipotoka ile Dust Center Ilala, Uchaga, nataka gari, that's it.
Uchaga, yani unataka gari.
So niliposhiriki Miss Tanzania sikuwa wa pili, sikuwa wa tatu, wakawa very disappointed hata nyumbani. Walikuwa truly, sababu nilipewa support yote. Kwa hiyo zile gari zilipokuja tuka relax. Hey, imepata mbili badala ya moja. Mamangu akachukua moja, sijui.
Aha, hongera sana.
Yeah, asante.
Hebu tuambie kwenye ile beauty contest ya Miss Tanzania inasemekana kuna corruption kubwa na kulikuwa na corruption ya kingono.
Yeah.
Nyinyi mliokuwa mnashiriki wengi, mlikuwa sijui ilikuwa inafanyika katika level gani, lakini mmeshirikishwa na rushwa ya ngono ili mshinde au mpate hizo fursa hata pengine za kushiriki tu Miss Tanzania yenyewe. Kuna ukweli, na ukituambia sio ukweli, ukweli gani sasa usiokuwa na ukweli?
Mimi nilikuwa mshamba, nilikuwa nimetokea Arusha. Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu sizielewi kusema la kweli. Lakini kuna vitu unaona unashangaa. Unashangaa mbona huyu judge anaonekana na huyu mrembo hotelini. Alafu unapotezea.
Wakati ule mkiweka Camp White Sands
Tulikuwa Bagamoyo kwenye Miss Tanzania. Sijui ni hoteli gani ile Bagamoyo.
Paradise,
Yes. Kwa hiyo alafu na mimi uzuri nilivyoshiriki Miss, roommate wangu alikuwa anaitwa Parminda. Kwa hiyo sisi tukawa tuna mambo mengi. Sio yani we were just happy kuwa kwenye ile experience. Kwa hiyo vitu vingine unapotezea. Lakini naweza kusema, and I hope sitaingia kwenye shida. Mimi nilishiriki 2005, 2006. Nilifuatwa na some people wa team. Wakaniambia, ulitakiwa ushinde. Lakini ukiingia 2006 tutakupa namba 2. Niambie nimtaje nani? Wakaniambia tutakupa namba 2. Nikasema sasa nitoke namba 4 niwe namba 2 tena, si mnipe namba 1 ambao ni mwaka wa Wema. Wakasema hatuwezi kupa namba 1, tuna namba 1.
tayari walikuwa naye namba moja wao,
So hii conversation ilitokea na huo ndo ukweli. Sasa nadhani hiyo inaweza ukasema inakaa corruption kwa sababu unaponipa guarantee ya namba 2, how come?
lakini hawakukwambia kwamba tufanye hili jambo.
Walisuggest, kuna watu walisuggest. Na siwezi nikawataja kwa sababu je, wakisema walikuwa wanatania.
Lakini kama walikuwa wanatania na wewe ndio utakuwa umesema tu kwa faida ya Watanzania, kwa sababu mashindano haya yameibua mambo mengi mazuri na mabaya, na hatufanyi hivi kwa nia ya kumdhalilisha mtu, lakini nataka kuweka record sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rushwa ya ngono ipo Miss Tanzania kwa kiwango gani?
Mimi sijashuhudia rushwa ya ngono, so siwezi kujua.
Lakini hiyo conversation uliyoifanya 2006 inakupa directions gani?
Hiyo ni corruption.
Ni corruption.
Yes, haina ngono lakini hiyo ni corruption kwa sababu mtu anapokuambia fanya hivi utapata hii result kabla ya competition, hiyo ni corruption. Simple.
Nimeona huko siku za nyuma umehusishwa na mapenzi ya jinsia moja. Ulitegemea hili swali kwanza?
Naulizwa sana hii swali.
Ni kweli unajihusisha naye?
No.
Kwa nini wakuhusisha?
Namba 1, sijakuwa na boyfriend miaka mingi sana. Hamna hata ule wa kusingiziwa. Nashukuru hata Mungu sasa nasingiziwa na kina Harmonize. Ndio maana hata nanyamaza, watu waendelee kusema. Lakini nilikuwa kama miaka 9 hivi almost 10, sina hata mtu wa kusingizia kwamba ni boyfriend wangu au ni. Alafu nilikuwa naonekana na watu wanaitwa matomboy. Wasichana fulani ambao wana muonekano. Hata mimi mwenyewe naitwaga tomboy, nasema kwa sababu napenda ma jeans, napenda buti, napenda t-shirt. Wasichana wa Arusha. Ukiingia Arusha unaweza ukasema kila mtu ni jinsia moja. Ndio tunavovaa. Tuko simple, tunanyoa nywele, hatupaki makeup, we're very simple. Again, sipendi kujitetea. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa mwanzoni sijitetei. Hata wakiongea nasema fresh, ongeeni fresh. Lakini nilihusishwa sana kwa sababu na marafiki ambao wanaonekana wako hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa naonekana niko hivyo. Ukiangalia huku hauna boyfriend, ukiangalia huku wanashangaa dada mzuri kama huyu kwa nini hana boyfriend? Sina boyfriend kwa sababu hamna mwanamume wa kuwa responsible. Haihusiani na mambo mengine at all.
Lakini sasa kuna issue ya kibiolojia, ukiacha masuala ya hizo responsibilities za wala.
Yeah.
Kwamba mtu unakuwa attracted na
Kwa sababu wewe binadamu unakula.
It happens. Yeah.
Kwa hiyo hii swala la mapenzi ya jinsia moja kwako ni hakuna, ni kwa sababu tu ya kuvaa wakati mwingine kama tomboy na kuhusishwa na marafiki ambao ni matomboy.
Naweza kusema hapo ndo ilianzia. Because again watu wengi wanakujudge kwa watu waliokuzunguka. Unaona? Kwa mfano mimi swala la Harmonize nimejajiwa kwamba mimi ni mwanamke wake kwa sababu anapenda wo. Yaani wameamua tu wo kwamba huyu ni type ya Harmonize.
Anapenda?
Harmonize hawezi akaacha ipite. So wakaamua kwenda na hiyo narrative. Kwa hiyo nadhani pia watu wanakuwa associated na watu waliokuzunguka na wewe unaonekana ni mmoja wao. Lakini pia vile vile sijawahi ni juzi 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 tu hapa ndo nimeanza kuikana. Sijawahi kusema no. Na reason ni kwa sababu tu kuna watu tunawajua wako hivyo na ni binadamu. So mimi sipendi kujudge kwa sababu mimi sio Mungu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikiona nikisema no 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 no, ni kama vile nimewaona wao hawafai na ni useless.
Kwani wewe unadhani kwamba watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wanafaa katika jamii kwa kusema hivyo?
Mimi nachojua hiyo ni kazi ya Mungu, ndo anatakiwa aweke mkono wake abadilishe mtu, sio mimi.
Yaani dunia hii sasa hivi iko pande mbili. Kuna upande wanaunga mkono mapenzi ya jinsia moja, kuna wengine hawaungi mkono. Wewe uko upande gani?
Kuunga mkono vipi yani? Yaani wana support?
Yaani wale sio kwa support tu, yani wale wanaofanya yale kwamba wapewe uhuru wa kufanya.
No, mimi siko huko.
Wewe uko katika side gani ya kwamba yale mapenzi hayafai?
Hiyo nyingine hiyo. Kwamba sio sisi tuwahukumu, lakini sio pia na wao watulazimishe tukubaliane na wanachokifanya wazi wazi. Sijui kama nime nani.
Tusiwahukumu, lakini wasitulazimishe tukubaliane nayo.
Yeah.
Jamii ya Kiafrika hususan ya nchi kama Tanzania ambayo ina mila na desturi zake na tamaduni zake, kuanzia serikalini na asilimia kubwa ya viongozi wa kiimani wa dini zote mbili kubwa hawaafiki hili jambo. Stendi yako kama Feza Kessy, jamii waache waendelee na shughuli zao hawa wanaoshiriki, au tuendelee kukemea na kuwaonya?
Unajua kwa jamii ya Tanzania ina shida nyingi sana ambazo nadhani ni zinafaa zipewe kipaumbele kuliko hawa watu. Kwa sababu mimi ninavyoiwazia, na hii ni opinion yangu, kama mtu hakulazimishi, kama mtu hakuingililii, kama mtu hajaua, why to concentrate sana na hizo mambo wakati bado kuna issue za njaa, kuna issue za ukatili wa watoto. Mimi naona hizo ndio vitu ziko heavy. Now, kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba mimi na issue yangu kubwa ni kama wana force watu wakubaliane na jinsi wanavyoonyesha. Hiyo ndio shida yangu. Si okay, labda niseme wafiche. Labda niseme hivyo. Wakae behind the scenes.
Feza na mtoto wa kiume ana miaka 14 na anaingia katika umri hatarishi.
Yes.
Utajisikiaje kama unasema kwamba hawa watu kundi hili tuwaache tu wafanye, siku mtoto wako akishiriki, Mungu amwepushe mbali?
No.
Yaani kama mzazi utajisikiaje?
Tarudi kwa Mungu niongee naye.
Ha?
Kwa sababu labda niseme nimeshaongea naye kuhusu hii kitu. Labda nianzie hapo.
Hufurahii.
Siwezi kufurahia kwa sababu jamii yangu iliyotuzunguka haifurahii. Unajua kuna vitu vingine labda angekuwa Marekani.
Sio kwa sababu wewe mwenyewe hufurahii, kwa sababu ya jamii.
Kama mzazi, kama mimi, kama mtoto wangu ninavyompenda, hakuna kitu atafanya nimpende less. Hakuna kitu atafanya nimchukie. Absolutely nothing. Labda afanye vitu hata sitamchukia, hata awe sijui labda jambazi auwe, kweli ataingia kwenye matatizo, lakini bado sitamchukia. So for me sana sana, kwa sababu mimi ni mtu wa imani na mimi ni mtu wa kuomba. Ndio maana nimesema lazima nimrudie Mungu nimwambie what the hell, kwa sababu pia maandiko yetu sisi ya Wakristo hairuhusu. Na ndo nimelelewa hivyo na ndo ninavyomlea kijana wangu.
Feza, zamani Mapenzi hayo yalikuwa yanaitwa mambo ya watu wa pwani,
Okay.
yakihusishwa na miji ya Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa, Tanga na maeneo ya jirani jirani. Nimeona kwenye mitandao wanasema sasa hivi watoto wa Kichaga wengi wameingia katika hii mambo. Ni kweli? Kwa pande zote mbili, upande wa wanawake na upande wa kiume.
Sijui. Wachaga, mbona kabila moja tena?
Yani wao ndio wako kwa wingi, yani wamesogea, yani wameshabikia hii mambo. Sio wote, yani walioingia kwa wingi.
Wengi. Okay.
Ni kweli wewe unawajua Wachaga, ni Wachaga wenzio. Unajua Wachaga wangapi wameingia?
Hata watu wachache ninaowajua ambao nahisi wako hivyo, si hamna Mchaga, kwa hiyo sijajua kuhusiana na Wachaga.
Ni Waarusha
Waarusha.
au Wameru au Wamasai?
Nikitaja kabila tu kuna watu watajua nimewasema, lakini hamna Mchaga.
Kweli? Kwa maana hawa lesbians unazungumzia wewe.
Ambao mimi nahisi nawafahamu au labda kuwamesemwa kama mimi nilivyosemwa, kuna wengine ninawajua. Hakuna Mchaga.
Lakini hii ni dhambi kwa imani ya dini yako na imani ya dini zetu.
Yes. Yes.
Tukikupa campaign very serious kama mtu maarufu, kama celebrity, tukakemea hivi vitendo hadharani, uko tayari kushiriki?
Yes. Yes.
Uko tayari kushiriki kwa moyo mmoja na kwa nguvu na kwa ari?
Ndio.
Hebu swali jepesi dogo ili najua utajibu bila kukwepa kwepa. Umefanya surgery ya shape yako?
Hapana.
Hii shape mimi nilikuona ukishiriki Miss Tanzania 2005, miaka 18 iliyopita.
Yes. Yes.
Hukuwa na hilo linaloitwa kota, hilo limepatikanaje hilo kota? Yaani limeibuka tu kwa chips mayai. Ndugu yangu, hebu tuwe wa kweli.
Kwanza,
Hii shape Feza, tuwe wa kweli kabisa. Na wakati huu watu wangu mtanipelekea shape ya Feza Kessy waione alipokuwa 2005 na shape ya sasa hivi.
before after.
Hebu tujibu.
Kwanza, Miss nimeshiriki 2005.
Miaka 18.
Nimejifungua 2008. Baada ya kujifungua nilibadilika. Kwa sababu nilipoingia Miss Tanzania nilikuwa kama moja, yani nilikuwa kama kavulana hivi. Baada ya kujifungua nikawa kidogo kidogo, sio sana, kidogo nikakuwa nikapata hivi. And then baada ya hapo tuseme kama miaka 10 nikanenepa sana. Kama mnene zaidi ya hapo. And then nimefanya mazoezi sana. Lakini mi najua kwa nini hii mambo ya surgery pia imekuja. Unajua nimekaa Nigeria muda mrefu kama miaka 3. Na Nigeria watu wengi wanafanya surgery.
Sorry, Nigeria ndio ule kwa ule rafiki yako ambaye alikuwa anaambiwa ni tomboy.
Yes.
Yule ni rafiki yako tu.
Yes. Na alikuwa my manager. Kwa hiyo nilivyorudi na nilikaa kama mwaka sijapost. Kwa hiyo watu hawakuniona process yangu ya nini. Watu wanajua tunafanya mazoezi. Na niliulizwa pia na marafiki waliniambia, Isha hapo umetoa wapi?" Mimi ndio wa kwanza kusema nimefanya surgery. Hii nilifundishwaga na bosi mmoja, aliniambia ukitaka kitu iende sema, alafu utajua nani kaisema. So mimi ndo mtu wa kwanza kusema nimefanya surgery. Yaani within 2 hours mji yote ilikuwa inaongelea surgery. Sijafanya surgery wanavyodhania wananchi, lakini nimefanya vitu vingi. Kikubwa zaidi ni diet na mazoezi, lakini pia kuna vitu vingine vilifanya. Kwa hiyo watu wanatakiwa wanitafute kwa muda wao niwape.
Vitu. Tanzania inakuangalia sasa hivi.
Siwaambia hapa, mtatafuta kwa muda wenu
Kuna kitu gani? Hebu tuambie mtoto wa Kichaga, kitu gani cha ziada ukiacha diet na gym?
niwape. Kuna vitu kwa mfano kama wadada wanapoenda kufanya pedicure, manicure, wanafanya massage, wanafanya nini ambapo unatakiwa ufanye labda kila wiki ili ku maintain. Kuna vitu pia unatakiwa ufanye na mwili wako ku maintain shape unaotaka.
Wanawake, warembo, wasichana, mnamsikia, mtafuteni kwa muda. Yeye hajafanya surgery lakini ana kitu ambacho fuate DM, check naye atakushauri.
Yes.
Swali la mwisho. Unaye boyfriend kwa sasa?
Hapana.
Umesema umekaa miaka 10 huna boyfriend mpaka watu wakakusingizia wewe ni tomboy au msagaji. Huu tena mwaka wangapi? Utaishije bila boyfriend? Yaani hamu yako ya kimaumbile kama binadamu unaimalizia wapi?
Mwaka jana nilipata mtu.
Binadamu usiokuwa na boyfriend miaka 10 umekaa tu.
Kiukweli mniombee. Mwaka jana nilipata mtu. Nikafurahi sana. Yaani nilikuwa najua hapa naolewa kabisa. Akanipiga tukio moja amazing sana.
And then baada hapo nikarudi tena kununa. Nikasema sitaki tena.
Tukio la aina gani?
Unajua bana, wazungu wanasema alini ghost. Kwa Kiswahili sijui ni nini. Yaani alidisappear bila message, bila simu. Yaani mtu ambaye umeongea naye kama miaka miwili, unaongea naye kila siku, ulali, mnaongea naye kwenye simu masaa 4. Nilikuwa naongea naye mpaka masaa 5. Simu mpaka inakuwa moto. And then suddenly akakata mawasiliano. Wewe utajisikiaje?
Ni Mtanzania?
Hapana.
Mwingereza?
Hapana. Mwafrika. Lakini sio wa Tanzania. So baada ya hapo ndo nikarudi tena kuwa single. And then nikajaribu hapa hizi
Hizi za kina Harmonize.
za kina Harmonize sijazijaribu hizo kwa sababu wasanii sio watu wa kuamini sana, lakini nikajaribu kwa sijabahatika tu.